Baada ya kufanya uzinduzi wa moja ya nyumba iliyowekwa umeme, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amewataka maafisa wa shirika la TANESCO kuhakikisha wanasaidia wananchi ili kuweza kutandaza nyaya katika nyumba zao kwa bei rahisi.
Waga nawaambia REA na TANESCO kote ninakopita, wasaidia wananchi kwa utaratibu ambao mtaona waweze kupata wiring za bei nafuu. Yaani mwananchi wa kijijini huwezi kumfanyia wiring 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, haiwezekani. Muongee na mafundi mnaowatumia wawafanyie wananchi wiring za bei rahisi ambazo wanaweza wakamudu, kwa sababu wananchi wetu hawa wanataka tu umeme wao wa taa na matumizi yao ya nyumbani. Kwa huwezi kumfanyia wiring ambayo inamkamua kweli kweli, tunakuwa bado hatujamsaidia. Kwa hiyo tuende mbele zaidi, pamoja na kuwafikishia umeme, tuhakikishe umeme unafika kwenye nyumba zao.
Lakini nao baadhi ya wananchi wa kijiji hicho cha Ilambo wamesema kuwa wamekuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma ya nishati ya umeme kwa kutumia mnyama punda.
Adha tunazopata ni kubwa sana, maana inatokea tunaswaga punda, usafiri wa pikipiki unashindikana kutokana na hali za mvua, barabara kuwa mbaya, tunatakiwa tuswage punda ili tuende kijiji cha Ibumu kwenda kupata huduma za mashine.
Yaani unaposwaga punda anaweza kakupiga mateke ukaanguka, au punda kama uko peke yako punda anaangusha, inabidi usubiri mtu anayetoka huko ili aje kusaidia kunyanyua mzigo uweke kwenye punda. Tena ukienda mbele kama mvua inanyesha yakiloa mahindi, basi ni tabu kwetu tena.
Ninashukuru Mungu kwa sababu mpaka leo hii toka kuumbwa kwa misingi ya dunia Ilambo hatujawahi kupata umeme. Lakini leo tangia wiki iliyopita watu wameanza kuwashiwa umeme. Nafikiri na mimi niko kwenye process ya kuwashiwa umeme. Ninafurahi sana kwa sababu na uhakika mambo yote yataenda. Hata wakati mwingine kulikuwa na changamoto watumishi kuto kuwepo eneo hili kwa sababu ya umbali na nini na kukosa huduma ya msingi kama umeme. Lakini leo najua hiki ni kivutio kitakachowaleta watu wengi ndani ya kijiji cha Ilambo.
Mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili tayari umefanikiwa kuweka umeme katika vijiji 93, lakini bado kijiji kimoja katika wilaya ya Kilolo. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.